Bana, siku zote unaambiwa kikulacho kumbe kinguoni mwako, na siku zote unaambiwa kwamba inabidi ufahamu kabisa kwamba binadamu yeyote ana uwezo wa kukubadilikia muda wowote bila kujalisha historia ulionayo au mahusiano ulionayo na huyo mtu husika. Mapema leo mtu mzima MWIJAKU, wengi tukimfahamu kama moja kati ya watu ambao alikuwa ni chawa wa msanii wa Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW, anaweza kujitokeza na kuweza kumuita Harmonize kwamba ni mtu ambaye hayuko hai. Ameweza kumuita vipi? Mimi kazi yangu ni ile kukuchambulia kile kitu ambacho na deserve kukipata, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video bado utayaona ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kumbuka kwamba atashajiunga na sisi na yale mafuta yote makali ambayo na deserve kuyapata kutoka kwetu, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana MWIJAKU kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kumuita Harmonize kwamba ni mmoja kati ya ambao hawako hai. Tunafahamu juzi kati kuna sakata ambalo lilikuwa linaendelea likimhusisha msanii Rajabu Abdulkarim pamoja na meneja wa WCB Wasafi, wengi tukimfahamu kama Sallam SK, wengi wakipenda kumuita pia Mendez. Sasa utofauti huo uliweza kutokea baada ya Harmonize kuwa ameachia nyimbo ambayo amefanyia pamoja na Kontawa. Ni nyimbo ambayo inafahamika kama Champion Remix. Harmonize akawa amepewa verse, lakini ndani ya verse hiyo aliweza kuwataja watu kadhaa akiwemo Sallam SK ambaye katika nyimbo hiyo ameweza kumuita Kipara, lakini pia katika nyimbo hiyo ameweza kumtaja Diamond Platnumz ambapo amemuita Asek wa Tandale. Sasa baada ya kuwa amemtaja mtu mzima Sallam SK, amesema kwamba aliweza kutoboa mbele ya Mkubwa na Fela, lakini Kipala na Tale, lakini pia na Aseki wa Tandale. Na baada ya kuwa amesema hivyo, aliweza pia kuwataja watu kama kina Angela, aliwataja watu tofauti tofauti humo ndani, akawataja Kili na Chidi kwamba haikuwa riziki yao kuendelea kukaa katika lebo ya KMW. Akaendelea kumtaja Angela kwamba ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kushikwa akili na vitu fulani kama hizo. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba na pengine yale maneno ambayo ameimba humo ndani msanii Jesh Tembo hayakuweza kumpendeza msanii, I mean meneja wa msanii Diamond Platnumz, si mwingine ni mtu mzima Sallam SK. Lakini pia katika mstari mwingine pia Harmonize ambao aliweza kutaja katika nyimbo hiyo ni pamoja na kitu ambacho amesema kwamba waambieni Konde Gang ni jeshi la mtu mbili, akiwa anamaanisha na pamoja na Ibra, anamaanisha kwamba wamebaki wasanii wawili, yeye pamoja na Ibra TZ, wengi tukimfahamu kama Ibrahim na Mpunga, msanii kutokea katika lebo ile ya Konde Music Worldwide. Sasa hiyo sio issue, hiyo sio case. This time around mtu mzima Sallam SK aliamua kumjibu msanii Harmonize na kuandika kwamba nasikia ameua lebo na ameanzisha kikundi cha migambo wawili. Kwa hiyo akawa amewatem yeye pamoja na Ibra kwamba ni kikundi cha wanamgambo wawili ambao ni Ibra pamoja na Harmonize. Harmonize hatukumuona akijibu tena, akimjibu Sallam SK kutokana na kile ambacho alikijibu kutokea upande wa pili. Nazungumzia upande wa WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipendelea kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange all the way from WCB Wasafi. Sasa moja kati ya issue ambayo imeweza kutengeneza maswali tofauti tofauti, ikiwa inatengeneza headline tofauti tofauti, ni baada ya mtu mzima MWIJAKU kumlalamikia kwa namna moja ama nyingine mtu mzima Sallam SK kwamba kwa nini anashindwa kumjibu, kwa nini amemjibu Harmonize kwa kudai kwamba ni mtu ambaye hayuko hai. Nataka nikusogeze na kile kitu ambacho ameweza kukiandika MWIJAKU kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, lakini kabla ya kufikisha hivyo, nategemea mwishoni mwa video yote kuwa na maoni yako. Maoni yako utayafanyeje? Utaweza kushare maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe. Utakuwa ni moyo kati ya ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, Utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tutashajiunga na sisi na ule unyama wote mkali ambao unastahili kupata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiachia unyama wote mkali ambao unafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na yale mastofungo yote makali ambao una deserve kuyapata utakuwa unayapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. I think you already know what it is. If you got a comment, naomba sio kuna comment yako comment section. Shout nyingi ziende kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu, Nene Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia na watu wote ambao mko mna show love like nobody's business. Ni wana ambao tumekuwa tuna appreciate sana kwa ule unyama wote ambao mmekuwa mkiufanya. Tumekuwa tuna appreciate sana kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Sasa moja kati ya story ambayo mimi mwenyewe napenda nikusana nayo this time around ni kile kitu ambacho ameweza kukiandika mtu mzima Mwijaku kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kikihusiana na issue hii ya mtu mzima Rajab Abdulkarim pamoja na Mendez. Sasa ameweza kuandika na kusema kwamba siku nyingine asiwe anamjibu. Aliandika hivi: ukupaswa kumjibu huyo mtu, umeshatoa promo, huo unatuuliza sisi Mwarabu wa Morogoro, akiwa anamuita Sallam SK kwamba ndiye Mwarabu wa Morogoro. Mtu mzima Mwijaku ameweza kumwekea wazi kwamba hakutakiwa kumjibu Harmonize, pengine alitakiwa mnyamazie, ingeweza kumsaidia yeye kuacha kumpa promo na vitu fulani kama hivyo. Pengine tujui kama hii ni kiki au wako serious kwamba Mwijaku na Harmonize tena hawana ukaribu au hawako karibu tena. Let us wait and see ni kile ambacho kita happen. Lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Diamond Platnumz ameitwa Haseki wa Tandale, lakini hatujaona mtu mzima Diamond Platnumz KMCOZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi wengine akipenda kumuita Diamond Nyange, hatujaona akidropisha majibu yake kama ambavyo ilikuwa zamani. Siku hizi hawajibu, anawakalia kimya na vitu fulani kaa hizo. Lakini tumeona meneja wake Sallam SK ndiye mmoja kati ambao amepata ujasiri wa kuweza kujibu kile kitu ambacho msanii wake wa zamani au msanii ambaye alikuwa chini ya klabu yake ya zamani aliweza kukiportray na kukiweka wazi kupitia katika wimbo wake wa Champion au wimbo ambao ameweza kupewa shavu pamoja na msanii Kontawa. What you got to know, we got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. Tunategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, yatakuwa ni maoni muhimu sana, yanatujenga, yanatufanya sisi tuwe more energetic na motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata. Nipende kutoa shout kutoka kwa wanetu tofauti tofauti ambao wamekuwa mkitu support. We do appreciate your love, we do appreciate your support. We do say thank you more and more, more and more. Let us continue with such kind of helpness and respect and love na vitu fulani kaa hizo. Let us stay authentic. Tuendelee kusapotiana na issue fulani kaa hizo. Na sign out, Boom Shakalaka.